Mimi naitwa Kalonde wa Kalonde Mkalai au Kibengu Kalonde Marcel. Leo tutaendelea kujifunza kwa sisi ambao ni madereva na wale ambao watakuja madereva wapya na madereva wengine duniani, kwa sababu sheria za barabarani ni moja tu, zinakuwa zinabadilika country to country na zinakuwa zinabadilika sometimes kwenye zile majimbo au kwenye cities, kwenye miji au kwenye vijiji au kata ama vitongoji ama kwenye wilaya ama majimbo. Kwa hiyo leo tutaendelea. Kipindi kilichopita tulikuwa tumemaliza hiyo driving under influence, mtu unatembeza na madawa au na pombe au umekunywa vitu ambavyo vinasababisha wewe usikuwe makini na barabara. Ndio chapter ambayo tulimalizia. Leo hii tutakuwa tunaongelea chapter namba 7 ama chapter 7 ambayo inasema the traffic violations slash crashes. Hii inazungumzia makosa ya barabarani na maajali. Namna gani ukifanya kosa utaweza kuripoti kosa yako ama utafanyaje ukiingia kwenye ajali, ni kipi ambacho unatakiwa ufanye ili ule ambaye umemfanyia ajali ambaye amekufanyia ajali nyote muwe sawa. Ndio ambao tutazungumza leo. Na utangulizi kabisa wanasema if you are involved in or come upon a traffic crash, kama wewe unajikuta umefanya makosa au umepata ajali, kitu cha kwanza ni nini? Stop a vehicle in a safe place. Cha kwanza ni kuhakikisha unasimika gari yako sehemu ambayo ni salama. Kama utakuwa umefanya makosa au umefanya accident ambayo inaweza ruhusu gari kutembea, kitu cha msingi sana ni kuhakikisha gari yako inakaa sehemu nzuri ambayo itazuia madereva wengine kupita. Hicho ni kitu cha msingi sana. Hakikisha gari yako inakuwa sehemu ipo salama ambayo itaruhusu madereva wengine wapite na wafahamu kwamba hapa pametokea ajali. Ndo pointi ya kwanza. Pointi namba 2 nasema help injured persons if necessary or requested. Kitu cha pili, ukishasimika gari yako hakikisha unasaidia wale ambao wamepata ajali au wale ambao watakaomba msaada kipindi ajali inapofanyika, hakikisha unawasaidia. Kitu cha tatu, upigie kwa hapa Marekani ni 911 ama 911 ambayo ni namba ya dharura. Kwa hiyo ukipatwa na ajali ama mlifanya ajali na kuna watu ambao wameumia, gari imeharibika, inabidi uite hii namba ya dharura ili watu wa dharura, polisi na ambulance na watu ambao wanaitwa first correspondence waje wasaidie ni kitu gani ambacho kinaendelea. Pointi ya kufuata inasema warn other drivers by using emergency flashes and flares if available. Hakikisha kama gari yako bado inafanya kazi, weka hizo taa za dharura au emergency flashes ambazo zitasaidia madereva ambao wanapita wajue kwamba kuna gari ambayo imewasha mataa za dharura hapo, inabidi wao wakaribie hiyo eneo kwa umakini zaidi. Pointi nyingine inasema kwamba ask of those involved for their names, address, phone numbers, driver's license numbers and license plate number. Kama umefanya ajali, wale ambao umefanya nao ajali, hakikisha unachukua majina yao, license yao, plate, yani hiyo namba ya gari, yani hizo address zao, jina yao, kila kitu ambacho kitawatambulisha wao na kitakutambulisha wewe, ili ikusaidie wewe kipindi ambapo utakapoandika ripoti, ikusaidie kujua na au maafisa usalama na traffic police wajue kwamba hao watu Ni wakina nani, wanatokea wapi, wanaishi wapi. Hicho ni kitu cha msingi. Njoo mpointi hiyo ya kwanza kabisa. Kipindi unapopata ajali, njoo hatua hizo ambazo inabidi uzichukue. Pointi ya pili inasema appearing in court. Ukishapata ajali ama umepewa tiketi, inabidi uende ukaripoti kukoti, uende mahakamani uripoti kesi yako. Kuna tiketi ambayo unaweza pewa, inaweza andika hapo kwamba unaweza lipa tu tiketi usiende kwa koti, au kama ukiona kwamba hiyo tiketi ulipewa kimakosa, then utaenda uripoti. Kama utakubali kwamba ulifanya makosa, then unaweza lipia mtandaoni, ama kama hiyo ofisi ya kulipa hizo tiketi iko karibu na wewe, unaweza ukaenda wewe mwenyewe kwa ofisi ukalipa hiyo tiketi. Kama tiketi ofisi iko mbali, kuna zile njia ambazo maybe ni za kupiga simu au ni za kulipia mtandaoni, unaweza lipia mtandaoni. Lakini ukijikuta kwamba hiyo tiketi ulipewa kimakosa na unahitaji uende ujidefend, uende upiganie haki yako kupitia mahakama, unaruhusiwa na uko na uhalali na uhakika na haki ya kupambania kwamba ulipewa hiyo tiketi kimakosa. Unaweza enda kwa koti ili uweze kupigania hiyo tiketi yako na waitoe kwenye license yako. Kwa hiyo kama utakuwa umekubali makosa unaweza lipa. Ukikataa kulipa watakutumia barua ya pili baada ya mwezi mmoja unatumia barua ya pili. Ukishindwa kulipa hiyo barua ya pili, wao watasema kwamba huyu mtu amefanya makosa na unaweza fungiwa license yako mpaka kipindi ambapo utakamua kwenda kokote ama ulipe hizo pesa. Ya, lakini hapa wanasema kwa wale ambao walifanya hayo makosa Januari tarehe 1 mwaka 2020 mpaka Disemba mwezi wa 12 tarehe 31 mwaka 2024, kwenye ile period makosa yako itakuwa ishasamehewa. Lakini kama ulikuwa kinyume na hapo, wewe itabidi uende ulipe kwanza hizo pesa ndio sasa warudishe hiyo license yako uanze kutembeza gari tena. Kipengele cha kufuata hapa kinasema nini? Crash reports. Kipindi unapofanya hii accident, unapashwa uandike report, upeleke report kwa polisi. Kama hiyo crash ambayo mnafanya inafikia $1,500, inabidi uripoti. Kama mumefanya hasara ya vitu hapo vyenyewe viliharibika iko juu ya $500, inabidi uandike report. Kama uligonga mtu karibu na shule ama ulivunja kitu karibu na shule, inabidi uandike report. Au kama uligonga mtu ambaye ametoka kwenye basi ya masomo ama ya shule, inabidi uandike report. Ama ulimgonga mtu kwenye eneo la shule, inabidi uandike report. Ndio kitu cha msingi ambacho kinalombewa hapo. Au kama ulifanya accident, mtu amekufa ama amepata ajali kubwa, inabidi uandike ripoti ili au maofisa wa usalama wafahamu. Kama wewe mwenyewe umefanya accident na una uwezo wa kuandika ripoti, kama kuna abiria ambao ulikuwa umemchukua, huyo abiria anapaswa kujaza hiyo ripoti. Hicho ni kitu cha msingi. Ukishindwa kuandika ripoti au kwa kupasha maafisa wa usalama barabarani, hiyo inaweza kula kwako. Hiyo inaweza kula kwako kabisa. Inabidi ujikaze sana, uandike ripoti na utoe taarifa kwenye vyombo ambavyo vinavyohusika ili kila mtu awe salama. Pointi nyingine nasema leaving the scene of a crash. Kipindi unapofanya accident usitoke hapo kwa bila kufanya mambo ifuatayo. Wanasema a driver convicted of leaving the scene of crash, especially if person Injuries or death occurs is subject to criminal charges. Kama wewe umefanya ajali kisha ukawasha gari yako ukakimbia, na kama hiyo accident ilikuwa imeua mtu ama imepata ajali, wao watakuwa wanakuweka wewe kama umefanya makosa ambayo ni ya mauaji, kwa sababu umekimbia kwa bila kujua ni kipi kinapoendelea. Kwa hiyo dereva wote, uwe dereva uko wapi sasa, uko dereva wa zamani, uko dereva ambaye utakuja kesho, kukitokea ajali ama umegonga mtu, usikimbie, bakia hapo, chukua ripoti, ita watu wamsaidie huyo mtu. Kama ni vitu vimeharibika, andika watu hapo, angalia vitu ambavyo mtakavyofahamu, msaidiane, mchukue details, kila mtu achukue contact numbers na hizo address zote za gari, kila kitu, ili kila mtu ajue mwenye alinigonga ni fulani. Hicho ni kitu cha muhimu, kwa sababu ukishindwa, in case your damage is more than 1000, driving privilege will be suspended. Nasema kwamba kama makosa ambayo ulifanya ilivunja vitu zidi ya $1,000, wewe watakufungia license, utafungiwa kabisa. Kwa hiyo ajali ikikuwa kubwa, makosa yanakuwa makubwa. Ajali ikiwa ndogo, wanapunguza makosa kidogo. Kisha kipengele cha kufuata hapo kinasema unattended vehicles. Kuna kwa magari zingine ambazo zimekaa tu hapo barabarani ama zimepaki, au ziko kwenye, kuna zile parking ambazo zinakuwa kwenye barabara, zote zinaitwa unattended, ni gari ambayo haina na mtu. Nasema if you are involved in a crash that causes damage to an unattended vehicle or no driver or passenger present or property or any property. Kama wewe umegonga gari ambayo imekuwa iko kwenye njia ama ilikuwa imepaki, au umegonga nyumba ambayo mle ndani hamna watu ndani ya gari, inabidi wewe uache details zako, uache jina yako, address yako, gari, namba ya gari, license yako, kila kitu uache hapo, ili mwenye hiyo gari akikuja ajue namna gani atakutafuta. Na wewe ukishafanya hivyo, inabidi upeleke report polisi. Usigonge tu gari kisha ukakimbia, hayo ni makosa. Au ulivunja nyumba ya mtu na mtu huyo unamtafuta hayupo, au mwenye gari hayupo, hakikisha unaacha hizo jina yako na kila kitu, na wewe inabidi upeleke report polisi. Inabidi waambie polisi, hey, mimi nimegonga gari au nimegonga nyumba au nimevunja kitu cha mtu. Hicho ni kitu cha muhimu sana, unapaswa kuandika ripoti. Kisha kipengele cha kufuata kinasema safety responsibility law, yaani hii sheria au majukumu ya tahadhari ya kisheria. If you are at fault in a crash that result in a death, injury or property damage and do not have liability insurance, you must also meet the requirements of the safety responsibility law. This law requires you to post security guarantee of payments. Kama umejikuta wewe umegonga mtu na huna na insurance, kuna makuta ambayo inabidi utoe ili uweze kumpasha garantia yule jamaa ambaye umemgonga ama kwa ile gari ambayo umeharibisha. Kwa sababu kwanza hapa Marekani makosa wewe kutembeza gari kwa bila kuwa na insurance. Kwa hiyo ukijikuta ulikuwa unaendesha gari ambayo wewe hauna na insurance, inabidi uwe na pesa ambazo zitasababisha hawa ambao umefanyia, umewagonga ama umewaharibia gari, wao na uwezo, uwe na uwezo wa kugharamia hizi gharama ambazo umesababisha. Hicho ndio kitu cha msingi. Hakikisha unakuwa na pesa. Kama una pesa usiendeshe gari, kwa sababu wakikuja kugundua kwamba wewe unaendesha gari na huna na insurance, utapigwa fine, utasombewa license na utafungwa. Kwa hiyo ni makosa. Kipengele cha kufuata kinasema financial responsibility law, namna gani utahimili uchumi wako kipindi kunatokea matatizo. You are required to fill the proof of financial responsibility of any of the following.
You receive an certified court judgment related to a crash. Kama wewe umepewa masingizio fulani ambayo ilikuwa nahusika na ile ajali ambayo mlifanya, wewe utakuwa unahusika na pesa ama kuwalipa pesa. Banasema if you are suspended under the safety responsibility law due to uninsured crash. Kama wewe ulikuwa license yako ilifungiwa kutokana ulikuwa unatembeza gari ambayo ilikuwa na insurance. Point nyingine anasema you receive a court supervision for mandatory insurance violations. Kama wewe umepatikana na makosa kutokuwa na insurance, inabidi uwe na pesa ya kulipa. If you have been convicted of 3 or more mandatory insurance violations. Kama wewe umekuwa umepata makosa ya hiyo kuwa na mandatory insurance, washakwambia wewe inabidi uwe na insurance tu ukitaka kuendesha gari. Sasa kama ulikutana na makosa mbili tatu ya hii makosa, itabidi uwe upeleke pesa ama ulipe pesa. Kisha wanakazia huko chini wanasema proof of the financial responsibility may include a certificate of insurance. Inabidi uwe na ile cheti ya insurance ili wafahamu kabisa wewe uko na insurance. Kwa hiyo kwa kifupi zaidi, unapoendesha gari hakikisha gari ambayo unaendesha iko na insurance ya gari. Usiendeshe tu gari na insurance, kwa sababu ukitokea ajali utatoa makuta mfukoni mwako, na hiyo itakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu matibabu hapa Marekani iko na gharama kubwa. Na kipengele cha mwisho kabisa kwenye hii chapter 7 inasema cash prevention courses. Anasema namna gani unaweza ukapunguza au kutokusababisha hizi maajali. Kama uko na miaka 55 na kwenda juu, ukifanya ajali unaweza kwenda kuchukua masomo ya kujifunza namna gani ya kuendesha gari na kuepukana na maajali, ili insurance yako isipande sana, kwa sababu hizi insurance companies, hii makampuni ya bima ya magari huwaga yanapandisha insurance yako ukikuwa na maajali ama ukipata makosa mengi mengi sana. Kwa hiyo ili kupunguza makosa na insurance yako isipande bei, kama ulikuwa unalipia gari 150 wanaipeleka maybe 200 ama 300, unaweza ukaenda kufanya course. Au pengine hiyo tiketi yako unapenda isionekane kwenye driving license yako, unaweza omba uende ufanye course inakuwa ya one day, ambayo inaweza sababisha wewe hiyo kesi yako wasiripoti ku the Secretary of State. Kwa hiyo hatua ndo hizo ambazo tumeziongea hapo. Ukikuwa umekutana na ajali, mtu ameumia, hakikisha kama gari yako inatembea, park sehemu ambako ni salama, washa hizo emergency lights, uziwashe, and then angalia watu ambao wamefanya accident, uwape msaada, ita polisi, uwashughulikie. Ukigonga nyumba ya mtu, kitu cha mtu, gari ya mtu ambayo hamna mtu ndani, hakikisha unaacha jina yako hapo na kila kitu chako hapo, na unapeleka hizo ripoti polisi. Hakikisha kila saa unatembea na insurance kwenye gari yako, ili kukitokea kitu chochote uko na uwezo wa kujisaidia na hiyo insurance. Ukijikuta unaingia kwenye ajali alafu wewe insurance yako ilikuwa expired, hiyo ni makosa makubwa. Kwa hiyo madereva wote na madereva ambao watarajiwa, tunashukuru sana kwa somo letu la leo. Mimi naitwa Kalonde wa Kalonde Mukalay. Subscribe, comment, share, uendelee kusupport channel yetu. Kama umeona haya mambo ya kujifunza magari inakufurahisha, unaweza changia pia. Kama wewe ni dereva ambaye ni mzoefu, unaweza tutumia video ya kutuelewesha, ukatupa tips za kuendesha magari salama zaidi. Na kwa wale wengine walimu, mimi nawaalika kwamba tuendelee kusaidia sisi wasema Kiswahili kwa ambao tunakaa hizi nchi za nje za Kiingereza, Kifaransa na hizi lugha zingine, ili tuweze kuwa makini, tukijikuta kwenye matatizo mengi tuweze kuepukana nayo. Silaha kubwa ni kujifunza sheria na kanuni na miongozo ya nchi husika ambayo uliopo. Mimi nawapenda sana ndugu zangu, tukutane kwenye next chapter. Asante sana na Mungu awabariki.